Na Sheikh rahimahullahu ta'ala Ibn Uthaymeen ameigawa hijra katika mafungu matatu. Anasema alhijratu ala thalathati aqsam. Nataja tu faida hii alafu tunaondoka. Hijra imegawanyika sehemu tatu. Akasema alqismu alawwal, kwanza akavitaja vyote. Alhijra takunu lil'amal wa takunu lil'amil wa takunu lilmakan. Hijra inawezekana ikawa ni kulihama tendo au ni kumuhama mfanyaji wa tendo au ni kuihama sehemu. Hizi ni aina tatu za hijra. Sasa anazichambua. Alqismu alawwal hijratul amal, kulihama tendo. Mfano wake ni kama vile mtu kuyahama yale yote ambayo Allah ameyakataza, min almaasi walfusuq, katika maasi na fusuku mbalimbali. Kufanya hivi pia ni hijra, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na mkono wake, na mwenye kuhama ni yule ambaye amehama kile ambacho ameikataza Allah. Hii ni hijra gani? Hijratul amal, hijratu al-amal. Alqismu athani anasema ni kumuhama al-amil, hijratul amil, mfanyaji matendo, mwenye kufanya tendo. Mara nyingine inaweza kuwa ni wajibu kumuhama. Mfano unasema ahlul ilm, ar-rajulu al-mujahir bil ma'siyah, mtu ambaye anadhihirisha maasi wazi wazi wala hajali, fanya madhambi wazi na akinasihiwa anafanya ukaidi. Mtu kama huyu qad yushra hajruhu idha kana fi hajrihi faida wa maslaha. Mtu kama huyu anaweza akahamwa, watu wakamkata, watu wakamtenga, ikiwa kwenye kulifanya hilo kuna maslaha, na hili litapimwa na watu wenye ilmu na maarifa, kwamba huyu alipofikia tumkateni, asisalimiwe wala asisaidiwe, aachwe tu, kwa salamu amtazama tu, kwa sababu ya uovu wake umekithiri, alafu ajiita Muislamu. Watayapima maslahi kwamba huyu inawezekana akabadilika na hili jambo likamtisha. Lakini mara nyingine wakaona maslahi ni kumsalimia tu na ulevi wake, kwa sababu tunaweza tukampoteza zaidi. Tunaweza kufanyaje? Tukampoteza zaidi. Maana ikafikia mahali sasa, si mmenisusa nyinyi Waislamu na ritadi sasa. Sasa naenda kanisani. Mwasema jamani, bora tungebakia na mlevi wetu Muislamu, si ndio? Kwa hivyo yale maslaha yanapimwa, sio tu mkate huyo. La, kuna faida itapatikana. Kile ambacho tunakiona kwamba ni tatizo kwa huyu ambaye tunamuhama, kwa kumuhama kwetu kitaondoka au kitabaki na ziada, basi wao wanatoa hukumu. Kwa hivyo hata sisi katika miamala yetu tuache hamasa, mambo yetu tuulize waliotuzidi. Bwana, na ndugu yangu fulani ana kadha kadha kadha, wasemaje? Sio ushatoa hukumu huko, bwana, wajua mimi ninakaa miaka 4 hivi, mama nimemkata kabisa, sipokei simu zake, sijibu message, na wala sijakanyaga nyumbani. Sasa sijui waona katika hili nimekosea. Wewe ushafanya hoja, sasa umeamua tu kwa sababu sunna imekuingia. Sasa wataka mama yako leo leo awe salafia. Mambo yaendi hivyo. Kwa hiyo hamasa nazo zinaharibu, si ndio? Kismu ya mwisho katika vigawanyo alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni hijratul makan. Hijratul makan, na ndio tumeizungumza Yani yantakil al-insan min makan takthuru fihi al-maasi wa yakthuru fihi al-fusuq wa rubbama yakunu balad al-kufr. Ni mtu kuhama kutoka katika sehemu ambayo yamekithiri maasi, umekithiri uovu, na pengine ikawa sehemu hiyo warubama yakunu yani hadha almakan balada kufrin, ni mji wa ukafiri, basi ahame katika sehemu hiyo aende katika sehemu ambayo haijakithiri maasi hayo, au ahamie katika mji ambao ni wa Kiislamu. Ibn Uthaymeen akitaja mifano ya miji ya makafiri akitaja Amerika na baadhi ya miji katika nchi za Amerika huko na nchi za Europe, ambako ndo tunapupia kwenda kusakatonge. Mtu mwenye sharhi ya Riyadhus Salihin Ibn Uthaymeen apitie zile dhawabit alizoziweka za kwenda kwenye miji ya kikafiri na masharti, ikiwa hakuna budi kwenda kwa kuzingatia masharti haya. Alafu utazame hao wenye kwenda wameyazingatia masharti au ni hiyo ganga njaa tu, alafu akaambiwa anaenda kuganga njaa, wanagoma kweli kweli.